Sasa mdau wangu wa nguvu, unavyoona hii nyumba sio ngeni machoni kwako. Nadhani muda si mrefu nimetoka kuonyesha ikiwa hatua za kupigilia bati, na sasa kazi yote ya kupaua imekamilika. Kama mnavyoona, nitakuzungusha pande zote za hii nyumba, utaiona. Jamangu hapa nafurahia sana ninapokuwa na rekodi video. Kwa hiyo kile unachoendelea kukiona ndio kile ambacho nilichokuwa nakuelekeza katika video tofauti tofauti, na hii ni sehemu ya mbele, na ikumbuke nyumba nilisema ipo mtaa wa Iganzo katika jiji la Mbeya. Kwa huo hizo pande zote nitakuonyesha kwamba hizo kazi zote zimefanyika na kofia unazoziona hapo kwenye hiyo nyumba zimetengenezwa kwa mikono. Video itakayofuata nitakurushia inayoonyesha namna tunavyotengeneza hizo kofia kwa mikono kwa wale msiofahamu. Kwa wale msiofahamu mtaziona hizo video zinazoonyesha namna kofia inavyotengenezwa kwa mikono, na kwa wao mnaofahamu mtaziona, lakini haitakuwa na ulazima sana kwenu kwa sababu mnazifahamu, lakini kuna watu hawazifahamu jinsi kofia zinavyotengenezwa kwa mikono, wao wanajua tu ni za kiwandani. Kwa huo ni upande wa nyuma, huku ndio kwenye mlango wa kuingilia jikoni, unaoona huo mlango wa kuingilia jikoni, na kama vile unavyoweza kuona hii nyumba ni nyumba iliyokamilika kabisa, yani na huduma zote za muhimu. Kuna master bedroom, kuna public toilet, kuna single bedroom mbili, kuna dining, kuna store, kuna jiko, kuna korido moja na kuna veranda mbili. Veranda ya kwanza ni ile ya mbele ya nyumba ambayo utaiona si mrefu, na veranda ya pili ni ya nyuma ya nyumba ambayo umetoka kuiona iliyokuambia ndio kuingilia mlango wa jikoni. Kwa hii nyumba imekamilika kila kitu. Na hapo mpaka wakati tunapoiona mkataba wangu umeishia hapo. Ikiwa nitaitwa tena kwa kazi za kuendelea, basi nitakuonyesha zaidi na zaidi. Ila makubaliano ya kwanza ilikuwa ni kuanza kujenga hatua ya kwanza msingi na mpaka kupaua, na mpaka sasa tumefika hiyo hatua ya kupaua na tumeshapaua. Hicho ndio kiwanda cha mbele, na hapo tutaingia ndani uweze kuona muonekano wa juu wa ndani ya nyumba. Hapa ni geti la kuingilia sebuleni, na hapo nilipo ndipo sebule ilipo, na hapo ni kwenye korido. Hapo ni kwenye korido. Ukiangalia hilo ni eneo la paa kwa ndani, yani ndani ya nyumba, na huko ni master bedroom. Ndani ya hiyo nyumba, hiyo ni master bedroom ukiwa ndani, na huko ilikuwa ni single bedroom ndani. Hilo ni paa linavyoonekana kwa ndani kama mnavyoweza kuona, na huko unapokuja ni mlango wa kutokea nje, mlango wa jikoni kama mnaweza kuona. Na hapo nimejaribu kuvuta ukiwa mbali inavyoonekana ukiwa mbali kama wa mita 25 30 hivi, hivyo ndivyo inavyoonekana kwa mbali. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo umeweza kujifunza kitu kizuri. Namba za simu ziko hapo, unaweza kuwasiliana na mimi ili tuweze kufanya kazi. Karibu.